Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Khadija Kopa pamoja na Juma Lokole. Khadija Kopa pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole inavyoonekana ni kwamba hana shida kabisa na Malkia wa Mipasho. Hana shida kabisa na Khadija Kopa. Kutokana na kwamba tunaona Juma Lokole ambavyo ako na shida na Zuchu, kwamba Zuchu na Juma Lokole haziivi kabisa. Zuchu hata atoe project gani, hata aje na kitu gani, Juma Lokole hawezi kukiposti kwenye page yake ya Instagram, wala hawezi kukiongelea kwa namna yoyote ile. Yani kitu ambacho kinamhusu Zuchu, Juma Lokole hahusiki nacho kabisa. Kitu ambacho chanzo chake kilikuwa ni Khadija Kopa, ambapo Juma Lokole aliposti ilikuwa ni kijivideo cha Khadija Kopa, alikuwa akizungumza kuhusiana na mambo ya ndoa ndoa na vitu kama hivyo, na Zuchu akachukulia kama Juma Lokole ni anamponda Zuchu kupitia mama yake. Yani ile video kuiposti mama yake akizungumzia mambo ya ndoa, alafu Zuchu yeye yuko na Diamond Platnumz miaka nenda rudi haolewi. Kwa hivyo Zuchu akawa kama amechukia, akatafasiri vibaya. Japo Juma Lokole anasema kwamba alizungumza na Zuchu na wakayamaliza, lakini baada ya pale tukaona ushikaji wa Zuchu na Juma Lokole umekata kabisa. Hawasapotiani tena, wala hawapostiani tena, wala kufanya chochote kwa pamoja tena. Juma Lokole akakata mawasiliano na Zuchu. Mange Kimambi anasema Juma Lokole anatumiwa na Mama Dangote pamoja na Esma, yani anatumiwa na ile familia kumpeleleza Zuchu na kuchukua umbea wa Zuchu na kuchukua maneno kwa Zuchu kupeleka kwa Mama Dangote, ili waweze kujua vitu gani vinaendelea kwa Zuchu. So watu wanasema kwamba Zuchu ni kumkataa Juma Lokole ni kama vile alikuwa ameshagundua kwamba bwana Juma Lokole anatumiwa na ile familia kumpeleleza na kumchimba, kwa mujibu wa Mange Kimambi alichokisema kwenye app yake huko. Unaona bwana. Kwa hivyo sio tu kwamba sio kwamba ile chuki ya Juma Lokole na Zuchu, Juma Lokole labda ameipeleka mpaka kwa mama. Hapana, mama hana shida, Khadija Kopa hana shida, ni mtu wa watu, anazungumza na kila mtu. Sasa kulikuwa na usiku wa Malegend ambako Khadija Kopa bwana alikuwa na event ambayo alikuwa nayo, na Juma Lokole kama mtu wa umbea, Juma Lokole kama mtu ambaye ana tunasemaje? Tunasema Juma Lokole mtu ambaye ana kijiji chake. Akaona bwana sio mbaya amsapoti mama kumtangazia hii event yake ya usiku wa Malegend. Na hapa Khadija Kopa tu aliposti, by the way, Juma Lokole ni kama alishare. Japo kwa sasa pia nimepita kwa Juma Lokole, nimejaribu kuitafuta hiyo posti, naona ameshaiondoa, lakini imekaa sana takriban kama siku tatu. Juma Lokole alikuwa ameiposti. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba support anaitoa, japo ndo hivyo, hata kama anafuta na nini, lakini aliposti na tangazo likakaa zaidi ya siku tatu. Nadhani kama ni wahusika au kama ni party tayari ilifanyika, na mambo mengine yakaendelea. Ndio maana Juma Lokole ameamua kuifuta sasa baada ya jambo kuwa limefanyika. Kwa hiyo Juma Lokole kwa hiki ambacho amekifanya kwa Khadija Kopa, it means kwamba hana shida na mama. Hana shida na mama mtu, shida ipo kwa mtoto mtu. Zuchu. Yeye bwana ndo alikosana na Juma Lokole. Na ni kitu kizuri by the way, kuona kwamba huamishi vita. Unajua kuna watu ambao unakuta anakoseana na mtu mmoja, lakini ile vita anaipeleka kwa ukoo mzima wa yule mtu au adui yake. Lakini Juma Lokole kwake imekuwa ni tofauti. Adui anabaki kuwa adui, mama yake, wadogo zake, shangazi, bibi, mjomba, kaka, wote anakuwa hana nao shida. Labda tena na wale mmoja wapo amkosee, basi anawaunganisha huko. Lakini mtu mmoja ukimkosea Juma Lokole haimaanishi kwamba familia nzima yote haichukie. Kitu kizuri sana, inaonyesha maturity, inaonyesha ukuaji na ukomavu wa akili. Inaonyesha ukuaji na ukomavu wa akili. Na hapa bwana, ukienda kwa Khadija Kopa, hapa naona watu tu walikuwa na comment na nini kwamba event itafanyikia wapi, ambapo Khadija Kopa aliposti na kusema bango linajieleza jamani, usikose, bango linajieleza.
Unaona bwana. So huyu hapa akaja akasema mama mama, tiketi tunapata vipi? Malkia wa mipasho ni mmoja tu. Anasema ukibisha asibishane na mawazo tu. So anasema malkia wa mipasho ni mmoja tu. Kama ukibisha huyu hapa anasema hawezi kubishana. So anakuacha kama walivyo. Huyu akaja akasema pia kwamba mama yangu mimi sauti ya mamlaka. Mashallah Khadija Kopa. Huyu akaja akasema kwamba noma kweli kweli Khadija Kopa, akaweka emoji za love. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hii noma sana ise, lazima tutakuwepo. By the way, hii issue bwana ishafanyika na ndo hivyo. Sasa hivi tunafanya mambo mengine. Weka komenti yako hapo chini niambie ni kitu gani ambacho Juma Lokole bwana umekipenda kwake kuonesha kwamba yeye bwana si mtu wa kuhamisha chuki. Si mtu wa kuhama na chuki, sio mtu wa kutoka na chuki kutoka kwa mtoto kuipeleka kwa mama, kuitoa kwa mama kuipeleka kwa mashangazi, kuipeleka kwa majomba, baba madogo, mama wadogo. Sio mtu wa hivyo. Unaniambiaje? Hebu niwekee comment yako hapo chini na sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza alama ya neno jekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Basi hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.
We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.